Baada ya kusambaa kwa video clip au video mjongeo kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha gari linalodhaniwa kuwa la msanii wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania Goodluck Gozbert akiwa analichoma gari hilo na kuwa na maneno mengi ambayo yamezungumzwa kwenye mitandao. Leo hii tumempata wakili wa kujitegemea Baraka Elias Sulus ambaye amezungumza na kusema kwamba ni kosa la kisheria pale mtu atakapoamua kuchoma mali yake au ya mtu mwingine, na ameeleza kwamba endapo mtu huyo atafanya hivyo na ikathibitika pasipokuwa na shaka kwamba amefanya kosa, anaweza akahukumiwa. Na tumempata wakili huyu aweze kutupa ufafanuzi wa kisheria kwamba jambo lile limekaa vipi. Kubali kulizungumzia hilo hapa hapa kwenye Ayo TV.
Kwa majina mimi naitwa Baraka Elias Sulus, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya msaada wa kisheria kwa mikoa ya Arusha na Manyara kupitia chama cha mawakili cha Tanganyika Law Society. Nchi yetu inatawaliwa na mifumo ya sheria na sheria zimewekwa ili kuweza kuregulate, yani ku control maisha ya mwanadamu. Sasa kama sheria zisinge kuwepo, ina maana kwamba kila mtu angefanya lile ambalo analotaka na dunia kuwa sio sehemu salama ya kuishi. Sasa kwa lile lililofanywa kama mlivyoona kwenye mitandao la msanii aliyetajwa hapo, lile kwa mujibu wa sheria zetu, sheria za Jamhuri ya Muungano sura namba 16, ukisoma kifungu namba 319 ya sheria ya adhabu sura namba 16 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kosa la jinai kuchoma moto. Kuchoma moto jengo, mali, chombo cha usafiri cha aina yoyote ile au mali yoyote, aidha iwe ya kwako au ya mtu mwingine, ni kosa la jinai kuchoma moto. Hilo kosa kitaalamu linafahamika kwa jina la kosa la arson chini ya kifungu namba 319. Sasa tukio ambalo lililofanyika na msanii wetu huyo chini ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyosema, chini ya kifungu namba 319, ni kosa la jinai ambalo linakaribisha adhabu endapo mahakama itathibitisha hilo kosa limefanyika, adhabu yake huwa ni kifungo cha muda mrefu.
Miaka mingapi?
Hapo itabidi ku revisit kwanza katika penal code, na itategemea kwanza mahakama huwa ina discretion, yani ina uamuzi, inaweza ikatoa adhabu ya miaka inaona inafaa kutegemeana na uharibifu uliofanyika, yani ile proximity of the damage ambayo iliyosababishwa. Kwa hiyo mahakama itafanya mlinganyo na kuona kwamba itoe miaka 5, 7 au 10, lakini ni kifungo cha muda mrefu kosa la arson, yani kuchoma moto mali ya kwako mwenyewe au mali ya mtu mwingine, ni kosa la jinai.
Hata kama alipewa zawadi, labda akisema ilikuwa ina kosa fulani au kuna kitu alichohisi hakipo sawa ndo maana kaamua akachoma, bado ni kosa pia.
Haijalishi ndugu mtangazaji kwamba uwe umepewa zawadi au umenunua, umerithi kutoka kwa baba yako au kwa mama yako, yani hata kama uwe umelitoa gari katika showroom sasa hivi ikatoka kwenye hadi ya showroom ukalichoma moto hapo nje ya hiyo showroom, ni kosa la jinai, kwa sababu sheria chini ya kifungu namba 319 imekataza matukio ya uchomaji moto mali, aidha iwe ya kwako au ya mtu mwingine. Kwa hiyo jukumu la mahakama itapima ile damage ambayo iliyosababishwa, kama ni kwa mtu mwingine, yule mtu ameathirika kwa kiwango kipi, au kama ni mali yako mwenyewe, je, ule moto umesababisha madhara au madhira yapi katika jamii ambayo iliyokuwepo wakati wa lile tukio limetokea, aidha kwa mpita njia au kwa mtu mwingine yoyote, au ule moto ukasambaa kwenda kwenye jengo la pili yake. Kwa hiyo mahakama itaangalia uharibifu uliofanyika na itatoa adhabu kali kama sheria ya kanuni ya adhabu kifungu namba 319 kinavyoelekeza. Na vile vile ifahamike wazi tu ya kwamba kila kosa limeelezewa katika sheria zetu. Inategemea kwamba ni kosa la aina gani. Makosa ya jinai yote yameangukia chini ya sheria ya adhabu sura namba 16, yani Penal Code Cap 16. Naam.
Kama hakuna mtu yeyote ambaye atakwenda mahakamani kwa ajili ya kulalamika, Hapo hakutakuwa na kosa au jamhuri inaweza ikamchukulia hatua?
Asante sana ndugu mtangazaji. Makosa ya jinai, kwanza naomba niweke wazi tu ya kwamba makosa ya jinai yanaweza yakaripotiwa na mtu mwingine yoyote ambaye ameona tendo lile limefanyika, au vyombo vyetu vya dola, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi ndio linahusika na mambo ya jinai, wakiwa na wao wameona hizo clip zilizosambaa na wakajiridhisha kwamba hizi clip ni za msanii huyo, basi itakuwa ni kazi ya jeshi la polisi kuchukua hatua za awali za kuanza kufungua jalada la uchunguzi na baadaye kufikisha jalada hilo kwenye ofisi za wanasheria kwa ajili ya kupata kibali cha kupeleka mahakamani.